Makamu wa Pili Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameziagiza taasisi na mamlaka husika zinazoshughulikia mradi wa diko la samaki Fungurefu kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha mradi huo unamalizika kwa wakati na viwango vinavyotakiwa. Agizo hilo amelitoa katika ziara kukagua maendeleo ya mradi huo huko katika eneo la Fungurefu, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema kuwa ni vyema kwa taasisi na mamlaka zinazoshughulikia mradi huo kushirikiana kwa pamoja ili kumalizika kwa wakati.
Wale wote ambao tunahusika na mradi huu kwa namna moja ama nyingine, kila mmoja atimize wajibu wake, kila mmoja atimize majukumu yake ipasavyo. Mkandarasi afanye ya kwake, lakini na sisi client tufanye ya kwetu. Sisi tutajitahidi kwenye maeneo mengine hayo tutasimamia, na inshallah mambo yatakwenda vizuri.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amewapongeza washauri elekezi wa Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA kwa kazi zao wanazozifanya pamoja na kuwataka kuwasimamia na kuwashauri wakandarasi ili mradi huo umalizike kwa wakati na ubora unaotakiwa.
Hiyo kazi hii tushirikiane kwa pamoja sote, kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu wake. Tusingependa kuwe na delay ambazo hazina ulazima. Ndugu zetu wa ZBA, endeleeni kuwasimamia wenzetu hawa ili wafanye kazi nzuri, muwashauri vizuri ili mradi ukamilike kama ambavyo imekusudiwa. Nyinyi ndio mtakuwa mnajua viwango. Sisi ukituonesha majengo tutaona yamekamilika, lakini viwango nyinyi ndio mtakuwa masuulu wa viwango. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi yenu kama ambavyo mnafanya vizuri, endeleeni kufanya vizuri. Nasi tutatoa kila aina ya ushirikiano kuona kwamba kazi hii inakwenda vizuri. Mheshimiwa.
Naye Mhandisi Mohamed Nahoda Mohamed kutoka Wakala wa Majengo Zanzibar amesema kuwa ziara makamu wa pili wa rais imewapa faraja pamoja na kuahidi serikali kufanya kazi kwa weledi kwa maslahi ya taifa.
Ziara hii ya makamu wa pili wa rais imetuonyesha na amejenga imani kwa Wakala wa Majengo katika kusimamia miradi ya serikali. Sasa Wizara ya Wakala wa Majengo inaifurahisha serikali kwa sababu inafanya kazi yake kwa uadilifu na kwa ubora na kwa kiwango. Changamoto ndogo ndogo zinazokuwepo wameahidi serikali kuzitatua kwa upande wa Wakala wa Majengo, kama mfano upatikanaji wa vifaa, kuongeza mafunzo kwa wataalamu, kuongeza vifaa, kuongeza vitendea kazi mbalimbali. Hiyo serikali wameshaahidi kuvitatua, na sisi wataalamu wa ZBA tunaahidi serikali kama hatutoiangusha na tutafanya kazi yetu kwa weledi kubwa. Waendelee kutuamini na sisi tutafanya kazi.
Kwa upande wake, msanifu wa majengo kutoka Idara ya Usimamizi wa Majengo kutoka Wakala wa Majengo Zanzibar ZBA, Ndugu Harsa Mohamed Ali ameelezea muonekano katika diko hilo.
Na katika mradi huu kutakuwa na mabuilding matano, ambayo moja hili kubwa ni hilo diko la samaki. Jingine hili hapa kutakuwa na cold room ambayo itakuwa inahifadhia hao samaki wetu ambao wataolewa hapa. Pia kutakuwa na sehemu ambayo kutakuwa na wale wakala wa fedha ama ni communication na banking section, na vile vile kutakuwa kuna sehemu ya hii ya kutengeneza, yani repair na maintenance ya zile mashine zetu ambazo zitakuwa zimepata hitilafu. Sasa kwa kuendelea ni kwamba kwenye hili iko kuu ni jengo ambalo litakuwa na sakafu mbili, likimaanisha kwamba litakuwa na ground floor pamoja na first floor. Kwa upande wa chini ambao huku ni mbele, kutakuwa kule sehemu ya baharini. Sehemu hii kutakuwa kuna sehemu ya minada hapa mbele ya samaki. Vile vile kutakuwa na hizi stalls au vizimba ambavyo ni 76 ambayo zitatumika kwa hawa wafanyakazi wetu hapa, na sehemu hii kutakuwa ni sehemu ya processing ambayo kutakuwa tunasafishwa hao samaki. Na katika sehemu ya chini pia kutakuwa kuna maduka 22 kwa ubavu wa kulia na maduka 22 kwa ubavu wa kushoto. Na kwa sehemu ya nyuma ambayo ni sehemu hii ambayo tupo, samahani, na kwa sehemu ya nyuma ambayo hii tupo kutakuwa na hivi. Na kwa kuendelea kwenye first floor, huku huduma tutakayopata ni huduma ya restaurant kwa wale watu ambao watakuwa hapa, watapata chakula hapa, na kutakuwa na offices ambazo zinatumika na management ya hapa pamoja na kumbi ya mikutano. Hizi pia ni sehemu za management pia na sehemu hii ya. Haya ni maelezo mafupi katika hii sehemu ya diko kuu.
Na nimesahau kidogo ni kwamba asilimia tuliotumia kwenye hii area yote tumetumia nusu, kwa sababu tunafanya area 21,935 kama nilivyosema, lakini tumetumia 10,000 ambayo ni nusu ya hili eneo la huu mradi. Na kwa kuendelea ni kwamba hili ni jengo la maintenance and repair, ambao hapa tutakuwa tunafanya repair za nyavu pamoja na zile mashine zetu. Na hili ni lile building lililosema kwamba kutakuwa na, samahani, hii ni cold room ambayo watu watakuwa wanahifadhia samaki wao, na jengo hili ni jengo la banking na zile ATM.